Kwako tena asubuhi ya leo kama taifa yako Mungu, ule wewe unajua magumu ile inapitiamo, ule anajua Bwana ufalme Mungu souffrance ya mwanadamu, parcours yake ya dunia hapa Baba. Acha Baba tukubariki, acha tukusifu Mungu asubuhi ya leo, kwa sababu unastahili Baba, unastahili mtakatifu, unastahili utukufu Bwana. Ah Baba, nini tutasema mbele yako mfalme? Sifa na heshima ni kwako Yesu. Tunacho tu mikono kujua utukufu yako. Bariki Bwana katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu nasema amen. Mimi napenda mbele angalie jirani wako umubariki, kusema kwa sauti atamua juu ya ndugu yako karibu na wewe. Usibakie kimya, sema kwa neno moja. Sema kwa neno moja. Response. Mungu akubariki sana. Mungu akupatie nguvu. Haleluya. Mimi naona dada pale ukuseme unabariki, busubuhi bariki, sema kwa bintu vya bien. Unajua kusema kwako tu uko na créer atmosphère ingine mu maisha ya Mungu. Mbele ya kuendelea, nani atatusomea kwele verse ile nilisema ile mkasome kunyumba? Ni verse kani kwanza ile verse twende tukasome. Nata nikumbusha ku verse moya dimanche passé nilisema uende kaisome ko kunyumba. Comme ça pale utakuya utetuexplique nasema nini. Dada Esther.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikifikiri ilikuwa Mwanzo 12:1-6.
Tutampigia mbele mikono juu ya utukufu ya Mungu. Huko bantu bene banashikiaka hapo kameme. Mungu akubariki sana. Mtu anasema kwa verse ile tu nilisema mkasome. Sasa nani ataniambia sasa ilisema nini? Mimi na salama nika mkono karibu. Amen. Mungu akubariki sana. Tutampigia na yeye makofi juu ya utukufu ya Mungu. Huko mtu aliniuliza anasema, sasa mimi napenda unifasirie eko juu ya mtu ule ye eko nafanya effort, anashikia neno ya Mungu, mais eko napima kuiweka en pratique, anashinda. Mais eko naishikia, eko napima sasa iweke mtendo, anaishinda. Na kama tulisema bantu bawili, kuko mtu mwenyewe tulianza kusema Mungu anampatia Pastor Freddy sauti ya kwa kutupatia ya Mungu, anatupatia shibo wote hivi hapa tunashikia. Ule mmoja anashikia kutoka tu hapa pa mlango yake ilianguka ni pa maibwe tu, ilitenteka tu mbego baneka pa maibwe, hata mvule napika haitaota juu italungua ka juu inakuwa italungua. Mena mbeko ingine ile tunaifa mjia ingine inaanguka pa bulongo pazuri, kama mvule inakuwa inapika ile itatosha matunda. Sasa tunakuwa kuangalia hivi, mimi penda niexplique pale facha kusema mtu la nekalaka iko nashikia neno ya Mungu, inaweza kuwa leo me kuko effort mwa mtu anaonesha maisha yake ya kusema eko natafuta abadilike, eko natafuta afanye eko neno ya Mungu kuweka mpratique, me ule mtu ashishikie. Lakini ule mtu kama anaendelea afira mezire eko naendelea, itamsaidia paka ule mtu atafanya nini? Atabadilika. Kwa sababu ule mtu yuko nashikia, me eko na jihukumu yeye mwenyewe. Jua nini mimi nashikiaka neno ya Mungu, me mishibadilike. Hii neno hii ya unisaidie. Ndio inakuwa kuna msaidia ule mtu, kwa sababu ile tu kujiuliza, unajua sema kama unafanya dhambi. Ile tu wewe mwenyewe kusema mimi nimkosea Mungu vraiment. Hiki kitendo nilikuwa kureconnaître kwanza inakuwa shaba ya munene sana. Kureconnaître. Na ule mtu kama anashikia neno ya Mungu, mais uko na reconnaître que niko na ipima, mais siwezi kuiacha, siwezi kutimiza vile nasema. Ule mtu kama anaendelea, kama unakalaka uko mtu wa vile, endelea kuomba Mungu sana. Jua kusema Mungu nisaidie juu nifike paka mkipimo cha kuona ile mimi napenda nifanye na mimi nianze kufanya. Kwa sababu hata Paul alianza kusema kile ni unapenda kufanya haina ndio kile ni unafanya. Kile mimi nakatala kufanya ndio kile mimi nafanya. Huko batu bene beko vile, mais kama unaendelea hautakuwa sawa ule mtu yeye neno inaingiaka anatoka paka hapa. Ni mubaya sana, ni kigumu sana. Banatufundisha tu hapa, kisha unatoka hapo unasabwa, ni kibaya sana. Haleluya.
Amena.
Mais leo mimi napenda kusemezea juu ya mtu mmoja. Nilikuwa na bantu ba mingi bale nipenda kusemezea, Kisha tuangalie pamoja imani ya ule muntu na tuangalie tutapenda kubeba mu mapoint kidogo kidogo inyete tusaidia juu tuone imani muvile tunaidemontre mimi na wewe. Huko muntu moya ndani ya kitabu mimi napendaka sana ni Dauda. Haleluya. Batatusomea ku 1 Samuel verset yake ya 17 kuanzia 23 mpaka 50. Karibu baba.
Tunasema 1 Samuel 17.
17 23 23 à 50.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 hadi 50. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, "Je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru katika Israeli." Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, "Je, atafanyiwaje yeye atakayemua Mfilisti huyo na kuwaondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakamjibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawa juu ya Daudi. Akasema, "Mbone wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi najua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita." Naye Daudi akamjibu, "Je, mimi nimekosa nini sasa? Si neno kubwa hilo?" Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo iliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamwelekeza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia kumshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe.
Amen. Ikalia mbele kwanza pale. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaanza kuuliza ba mama. Mama, tuko nazungumzia mu verse ni nani wanamtaya sana? Daudi. Daudi anafanya nini muhimu mambo mama?
Amen.
Amen.
Hii histoire wanazungumzia juu ya David na Goliath. David alikuwa mchana mtoto, alikuwa na chunga troupeau ya baba yake. Sasa kulikuwa roi wa Filistia alikuwa anatafuta nani atapika Goliath. Goliath ni mtu wa vita. Sasa aspect yake physique alikuwa mtu mnene nguvu, balianza tafuta nani atampiga na kumuua. Sasa David yeye alisema alikuwa mpoli, aligombana na simba, akaua simba, et puis akaua Mswahili
Nani?
Dubu.
Dubu.
Dubu. Sasa yeye alikuwa na ile imani ilikuwa ndani mwake ya kusema nikikombane na Goliath tamua, lakini roi alikuwa naogopa, we katoto kidogo hivi eske utaangusha huyu yatima Goliath. Histoire jo pale papa alishia mbele, lakini naenda mbele David aliwina na aliua.
Mungu ambariki sana, tampigia mikono. Tunasema imani inakuwa ni kionesho ya vile aubione me unaviaminia semisha kubiona. Haleluya. Daudi hapa ifashi alianza kuona deja vile asha kumwangusha Goliath. Asha kuona deja na donc yana angalia huyu mtu huyu. Ah, leo mimi nitamkata kichwa. Mimi naanza kuangalia, mimi na medite, mimi nasema angalia waza mkuu wake, bakubwa wake batatu walienda kuvita. David pale alienda kufika kule, mkuu wake mwana anaanza kumwambia sasa, mimi najua kiburi yako wewe. Kiburi wewe, kiburi sana wewe. Unakuwa kusema sema mambo yako tena hapa. Mimi nikwambia yake ile siku mimi nasema kama una imani, bantu wataanza kuona sawa majimu. Angalia bantu bote balianza kukimbia. Goliath alikuwa ni géant. Unaona bantu sasa bampanjo. Donc alikuwa ni costaud. Wakati anashimama hivi Israel mbio. Baku wake bote me bakuwa wenyewe bapapa paka na mfalme mwenyewe bote hakuna namna. Me bashtukie tu kapeti kama anatokela pale. Angalia aka we mkuu wake anaanza, mkuu wake alishikia kole, Biblia inasema alipanda na kashirani sana. Angalia unakuwa tena kiburi yako hapa. We hivi na hivi. Daudi asema nini? Kama mtu anamuelimine yule mtu, mfalme atafanya nini juu yake? Asema atatajirika sana na atampatia na mtoto yake mwanamke. David asema mimi ile kazi ile nitaifanya. Haleluya. Muimani munakuwa kitu cha kwanza, donc isa vile inakuwa riske ya kuweka confiance yako kwa Mungu. Haleluya. Donc mimi na riske tu nasema habari mie kumkongo wangu kutu ni Mungu. Hakuna kitu kingine hapa hapa. Huku mimi kuneni. Huyo yuko na mimi hapa hivi ni kuneni. Ni Mungu tu. Donc Daudi anafika pale watu wote wanakuwa sema afu aka katoto kanatokea wapi? Acha nikwambie kitu kimoja kwanza. Unajua mimi nafurahi sana Daudi kwa sababu alikumbuka hapo experience kidogo. Nani yule Mungu ashamtendeaka hapa? Nani Mungu ashamtendeaka hapo tu ase Mungu ananitendea pashibota hapa nani? Kama tu unakuwa hata na situation fulani, hauwezi kukumbuka kwa hata mambo fulani Mungu alikufanyia. Njoo uangalie mambo na kuya leo.
Amen.
Unafika tu hapa sasa unasema ah, hii mambo inanisumbua sana. Me, huyu Mungu alinitoshaka Afrika. Huyu Mungu alinifanyishaka wakati nilikuwa mgonjwa. Huyu Mungu aliniponeshaka mtoto. Angalia pa mimi kuzala mtoto yangu vile nilitesekaka. Me Mungu alinishindia. Na hii situation Mungu atanishindia nayo. Daudi anaangalia kuna kumgongo, anaangalia sasa, sasa anakaa kumbele. Paka bantu ase anaambia mfalme asema, unajua Mimi nilikuwa nachunga bangombe kule ba kondoo. Simba nakuya. Mimi na bambole simba nakata kichwa, nakata milomo na mvunja. Lua nakuwa mimi navunja. Ile ndio itakuwa sehemu tena ya huu Goliath leo. Situation ile uko nayo, problem ile uko nayo, shukumbuke kwa vile Mungu alikufanyisha mkongo. Magumu ile ulipataka, mateso ile ulipataka, problem ile ulipataka. Jua wewe ikurevolte upandishe imani yako. Kumbuka experience ya zamani.
Amen.
Haleluya. Kumbuka hapo na wewe Mungu shakufanyishiaka binene. Mungu alikutosha. Unaya banduku. Mtu mmoja anaanza kusema, asema mimi naona saa kutoka kwa Afrika haina baraka. Muhimu nje. Surtout ça shia hapa mimi nilikuwa munjia refuge. Sita kulana sasa nililipiaka ta na ni avion yangu hivi na nilikuwa munjia refuge. Mfamii yetu hakuna mtu alikuwa kwa Amerika. Mtumbu wa mamangu na babangu hakukuweke mtu alikuwa kwa Ulaya. Mais from nowhere tuna mimi na retrouver mu Amerika hivi. Bandu, kumbuka kwa hata vile Mungu alikutosha. Banduku, tuangalie kule tulitoka. Angalia experience ya kule Mungu alikupitisha. Magumu, Mungu nalala na njala, vule kunapika kanyumba kana mai kuna mwangika. Unaangalia tutalala wapi? Hapa penye pa kulala hapa. Munaangalia, me unatoka kule kote Mungu anakutembesha. Me unapata situation tu mwa kiloko hapa inafia kusumbua. Unapata problem wewe unasema hii problem itanyisha mimi leo, itanyua sasa. Haitakuwa. Kumbuka kule Mungu alikutosha. Alikufanyia binene sana. Hii ni kiloko kunayo. Haleluya. Daudi anekala anaanza kuangalia, sasa mfalme hapana. Mimi bamba simba mimi namvunja na bamba luna mkata, leo itakuwa pamoja na huyu Goliath, leo nitamwangusha.
Amen.
Bantu walimuona Daudi sawa majimu. Imani ikurevolte. Wangi kufaka wakati ingine unapata problem unasema hapana. Hii inakuwa juu ya utukufu ya Mungu. Hii ni juu Mungu aonekane. Kuko mambo mengine kama inakukuia, inakuwa juu wewe upate hatua ingine, inakuwa juu upandishwe, unakuwa juu ubarikiwe. Bandu, haina vibaya vyote vinakuyaka paka malaria yote ase ni juu ya kukua. Kuko ingine apres ile kitu ile upandishe. Tutaona vile Daudi alipata. Shibana Daudi aliuliza se ule mwenyewe atangushwa Goliath, batamfanyia nini? Ase bantu se atatajirika na mfalme atatosha mtoto wake anampatie. David asema anauliza tena njoo vile atatajirika yule mtu. Mais bote mbio. Bakiangalia tu Goliath bote mbio. Kufika wakati moja mfalme asema wewe uko jeune garçon, hauna suja wa mvita. Goliath eko na experience ya mvita. Banduku, kubarikiwa hakuna experience. Mungu kukutendea hakuna experience.
Amen, amen.
Vile Mungu anatendeaka bengine na wewe atakutendea. Vile Mungu anajibiaka bengine na wewe atakujibia. Ni wewe kubakia nayo unasema Yesu tu ndio msingi yangu. Daudi alishimama. Anabambia sema hapana, mimi ntenda tangusha huyu. Bali mwekea mabariere sana. Unajua kubarikiwa kuna kalasa mtu unapita mwetapu, wewe unasema mambo inaishi, ingine inafuata. Tulete mfano. Wewe unasema no, mimi napata kazi. Unafika kukazi, banasema no, hatutakuangaje tena, banangaje kwa mtu mwingine. Mimi kwa shana bashana kunichikia bishana kufanya hivi na hivi. Unafika tena pa hii ingine tena, unafika saa hivi, unaanza na kazi. Kufika 3 jours hivi ase no, COVID inaanza, sio kazi tunaifunga mbele. Mungu tena hii tena hivi na hivi. Ndio unasikia ile mekumbi Mungu unakupitisha saa mafashi moja. Unakupitisha juu bantu baona se kumbe Mungu anaanza kumuona kule mbali. David afika marobot, hey. Paka ile makelele ikafika kwa mfalme. Akafika, mfalme nini nini? Sasa akapetia tena kwa seno kanafia komba, kanafia kuangusha Goliath. Mfalme ase, kitu mimi mfurahi mfalme, kumwisho alimwambia nini? Ase wende, Mungu atafanya nini?
Nakuwezesha.
Haleluya. Banduku, mimi nafia mbele kuleta hii ni entre parenthèses, tunatoka mbele muhivi tunasema, mimi nafia mpatia shauri kidogo. Unajua Kama kupafashi unaishi na bantu mu hali yote, ukifia kupatoka toka po bien. Utakushike tu mtu mwana kwambia sema kule unaenda Mungu akutangulie, akubariki, utaona bien na vya kweli itafanyika. Ikwe mkaji, ikwe mu masomo, ikwe fashi tu tunakutana hivi kama tukunaishi fashi yote donc hata kama unafia kutoka mu state yetu, ushitoke sasa ushakutushirikia shitake shipende, utuambie tu aseme bantu kwangu mimi hapa mimi natoka wakati yangu ni hivi na hivi. Ile tu shi tutasema Mungu akutangulie ulo tenda utaresiri. Fashi yote unapasha kutoka, hapana kutoka hapo saa huku nakimbia sasa na kukombanisha tena, hapana. Laka bambie toka hapo bien, itakuwa mzuri sana. Mungu ambariki sana. Mama mwingine naye atuambie kwa sasa. Pale pale ulishikia mama aliachia nini alisaba, ushishuke kwa vingine vile yashikusema na vile atukusoma. Naye atatuambia kwa tena. Ni ba mama tu leo, bona mama ni mama tu. Ba mama. Mama Florence. Karibu mama.
Haleluya.
Amen.
Ulisema hapana kurudia kubyenye alisema, lakini nitarudia. Daudi yeye aliambia Goliati, mie ntakuja kwangu kwa upanga na mkuki, nitakuua kwa jina la Yesu.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tukunaendelea pole pole. Muimani munakuwa ile riski ya kufanya vile mkila jambo yote. Ndio pale utaona bantu ba mingi mu Bible utapata paka alifanya kitu kimoja hivi, alifanya kitu kimoja hivi. Donc ana riske. Kama tunaenda par exemple kuana, ana anasema no, mimi mtoto wangu tamtoaka wapi? Kutemple. Mungu ukinibariki na mtoto mwanaume nitamtoa kutemple. Ana riske. Oh, kumtoa kule astaishi tena naye sasa vile watoto wanapasha kuishi na mamaye. Atamwacha. Ana riske tu ase okay, yeye. Kama tunaangalia ule mwanamke Msunaiti anakuwa na mtoto wake, anasema, anaambia mtumishi wa Mungu Elia, asema hapa mimi nabakia tu natubunga na utubunga utu tuloko utu na utu mafuta, nimupikie mtoto wangu kagato na mimi tukule tukufwe. Na mtumishi wa Mungu anamwambia sema, pikia unipikie mbele mimi. Ule mama ana riske kufa. Ase bosable yeye anasema tumupikie, tumupikie tu. Ana riske, donc ana riske. Ase okay, shi kufa bashi. Tukufa parce que alisema utu tunabaki. Ni twami tu kupika, pika kagato, mimi na mtoto wangu hapa tunakula. Kisha tunakufa. Yeye anasema unipikie mbele mimi kwanza. Pale alimupikie. Ule mama alilala na njala tena. Donc ana riske. Donc mu imani inapasha kuwa na wewe kwa sema mimi nafanya hivi juu ya Mungu. Donc unaamini yake bitafanyika vile Mungu anapenda. Haleluya. Na muimani munakuwa ile ya kusema muimani banduku yangu hamuna dutu. Muimani hata Yesu aliambia badisiple yake asema kama unaambia ile mulima pale asema toka wende pale, kama audute unaona ile mchi ikauka ile, na mwe mnaweza kufanya hivi, me kama hamuna na doute, c'est-à-dire muimani hamuna doute, il faut kutosha doute. Huku unasema una imani, mais una doute, est-ce que vitawezekana? Vitawezekana, vitawezekana. Mungu vile anaweza kutendea kila mtu hapa, atamtendea mumanjia tofauti. Na problem ya papa ya Pastor Tito haina jo problem yangu. Problem ya pastor haina yangu, problem ya dada haina yangu. Donc kila mtu na mtu eo na problem yake. Sasa Mungu anatendaka kwa mtu selon vile yeye mwenyewe anapenda, selon vile we naye relation yako naye, selon vile we huku namwambia juu ya nikalake kopale. Mungu kama anafia kukokoa, Mungu kama anafia kukusaidia, Mungu kama anafia kukuponesha, achakulake manjia seno paka upitie kwa dokter. Hapana. Mungu aikalake paka sema no hivi umu kama mtu anafia kuponeshwa ilipo paka Waza mtu mwa alikuwa na assurance kukaji 5 ans ashendake kwa hospitali, ile makuta inaenda pake kwa assurance ya bure. Eske ni hospitali ndio ilimuponesha? Sasa alianza hata kulukula bu magonjwa magonjwa tu, mais ashendake kwa hospitali 5 ans na analipaka assurance, banakula tu ile pesa. Mais ule alimponesha ni nani? Ni Mungu. C'est-à-dire Mungu aikalake na njia mwase paka dawa paka nini, hapana. Kile tu Mungu anakuomba we na mimi tumwamini, tutaona mkono wa Mungu, tutalamka, tutaomba Mungu. Mimi najua unajikuta mu matatizo ya mingi sana, tutashimama kwa shibote, mais mi shezi kukupatia solution. Ule atakupatia solution ni Mungu leo unaamini. Amen. Mimi najua sema hii depuis mwaka ilianza kuko bintu bile uliréussir na bintu vingine bile ulishinda. Mais ule atakupatia uwezo ile bintu vilibakia ni Mungu tu. Mimi najua depuis mwaka ilianza ulikuwa na bugonjwa bupa bunaisha bunaluria bunaisha bunaluria, mais ule anatunzaka bila kunya dawa ni Mungu. Na u Mungu tukunaomba ni Mungu wa kweli. Munye mimi na wewe kile mimi nakuomba tumutumainie tu ye. Mimi napenda tuingie ndani ya maombi.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana yo? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru. Niseme nini Bwana?
Beba hatua ya maombi.
Niseme nini Bwana?
Mwangalie Mungu, usiangalie kule pembeni yako.
Niseme nini Bwana?
Kila mtu ana problemu yako, hapana kuangalia mwenzako.
Kwa yote nashukuru.
Angalia problemu yako.
Niseme nini Bwana?
Mungu ako tayari wewe kuongea naye.
Niseme nini Bwana?
Mungu anapiganiaga, Mungu anateteanaga, iko tayari.
Niseme nini Bwana? Kwa yote nashukuru.
Wewe kanisa Mungu anashuhudia, watoto wao watashuhudia Mungu. Baba, tunapenda Bwana mfalme wote kuna situation ile iko incurable papa. Ule wote alikuwa Bwana na problem ilikuwa Goliath mbele ya maisha yake Baba. Bwana, we Mungu wa majeshi, we Mungu wa uwezo, angusha sasa Baba.